Naitwa Haji Mbelwa. Ya mpira wangu mimi nimeanzia Nazareth FC. Nilikuwa pale na kina Geoffrey Mwando, kina Emmanuel Gabrieli mwaka 2002, mwaka 2000 ndo nimepandisha ile timu daraja la kwanza. Nilipotoka pale 2001 tukapandisha timu tukacheza ligi kuu 2001. 2002 nikaenda Makongo. Nilichukuliwa na Kipingu kwenda kusoma Makongo Secondary School pale Dar es Salaam. Nilivyotoka Dar es Salaam akanichukua mwalimu Msola, Mshindo Msolla. Sasa hivi ni kiongozi wa Yanga, ndio alionileta Morogoro hapa katika timu yake ya Reli Morogoro. Kacheza timu ya Reli Morogoro mwaka 2003. 2003 ile nikachukuliwa na timu moja inaitwa Moro United hapa hapa Morogoro ya Barabu. 2004 hiyo sasa hiyo. 2004 nikawa nacheza timu ya Moro United huku nikachaguliwa na timu ya taifa ile Serengeti Boys kama mnaikumbuka ile.
Na wakati kwa Moro United ulikuwa na wakina nani wachezaji wengine ambao
Nilikuwa na kina Azizi Anta, kina Karume Songolo, kina Amani Simba, kina Shabani Mkongwe, kina Amani Baruku na wengine wengi tu. Naam, nilivyotoka pale nilivyochaguliwa timu ya taifa ya vijana, ile timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys ile, mechi ya kwanza tulicheza na timu ya Rwanda, timu ya vijana tena ya Rwanda, nikiwa Serengeti Boys sasa. Mkocha alikuwepo mwalimu Kibadeni na mwalimu msaidizi alikuwa Mashi. Nilikuwa na kina Mlope, kina David Mwantobe, kina Niza Alfani, kina Chuji na wengine wengi tu. Nilivyotoka pale, tulivyoitoa ile timu ya taifa ya Rwanda, timu ya vijana ile, nikawa ile kocha wa ile timu ya timu ya vijana ya Rwanda alikuwa ni kocha wa timu ya Rayon Sport kule Rwanda Kigali. Kama timu kubwa yani kama Yanga, Simba ya hapa Tanzania. Basi nilivyomaliza ile mechi tulitoka hapa tukawafunga, tukaenda kwao tukawafunga. Kwa hiyo tulivyofika kule kocha akanipa contact yake, akamwambia bwana, ukimaliza mashindano haya ya kimataifa haya, chukua namba hii, hebu wasiliana na mimi, mimi nitakuja kukusajili katika timu yangu huko ya Rayon Sport ya Rwanda. Kweli tulivyotoka pale timu ya taifa ile tukaenda Zambia, tukawapiga Zambia, wakaja hapa tukawapiga tatu tukawatoa. Wakaja Zimbabwe tukawafunga hapa, tukaenda Zimbabwe tukawapiga tatu kule kule kwao, tukawa tumequalify kwenda Gambia yale mashindano. Basi bahati mbaya Nurudini alikuwa mchezaji wa Simba, Nurudini Bakari katika timu yetu ya taifa ile ya vijana. Bahati mbaya fomu ya ile ya Simba akawa amesajili kwamba na miaka 21, afu wakati huo yuko timu ya taifa ya vijana under 17. Kwa hiyo tukawa tumefungiwa tukawa tumeishia pale mashindano yale. Kafu ikatufungia. Basi mimi sasa pale nilivyomaliza yale mashindano nikawa nimeenda zangu Kigali. Nikatumiwa mtu hapa akaja akanichukua hapa mpaka Kigali Rwanda. Maisha yangu ndio yakaanzia pale mwaka 2004 nikaikuta ile timu ipo klabu bingwa Rayon Sport. Kacheza pale Rayon Sport mwaka ule 2004, 2005 niko kule, 2006 niko kule. Nikaitwa timu ya taifa ya timu ya taifa hapa ya wakubwa sasa hapa Tanzania, timu ya taifa. Kocha Masio Masimo. Basi tukaanza ile safari na kipindi chote kile cha Maximo mimi nipo. Tumeenda Brazil mwezi mzima kempu kule, Senegali, sehemu mbalimbali. Nadhani mnafahamu timu ya taifa ilivyofana kipindi hicho cha nini? Kipindi cha Maximo. Kwa muda ule wote nipo na kina Cannavaro, kina Mwaikimba, kina Jerry Tegete na kina Niza. Kama ile ile depo ambayo tulikuwa kwa Serengeti Boys ile ile tulipanda asilimia kubwa tulipanda tukawa wote senior timu. Nashukuru Mungu tukapiga piga pale, tulipofikia pale kama mlivyoona ilishindikana kidogo tu yani kuqualify katika yale mashindano. Basi nikarudi zangu Kigali, cheza Kigali mwaka 2007, 2007 mwishoni nikaja Mtibwa. Kaja nikasajiliwa na Mtibwa na mwalimu wangu tena Kibadeni na kina Baiza ndio bosi wetu, akanisajili Mtibwa, nikacheza ule mwaka ule. 2009 nikaja Polisi Morogoro. Polisi Morogoro akataka kunipa kazi ya uaskari. Naona bwana, nikapiga piga pale ligi ile mwaka 2009. Kwa kweli kwa kipato nilichokipata nikasema basi hapa alhamdulillah, nikashukuru Mungu. Nikasema bwana, mimi kazi ya uaskari nashukuruni, lakini mimi nipo pamoja na nyinyi, nikajiajiri katika ujasiriamali. Kwa sasa hivi nipo uraiani, nipo na Moro Veteran hapa. Kama mlivyoniona hapa, mnikuta hapa natunza afya, nafanya mazoezi na wakongwe hapa. Kuna kama mlivyoona wakongwe wengi katika Moro Veteran. Ndio timu ambayo inatusaidia kujenga afya, kulinda afya.
Na kuepuka na mambo mbalimbali. Ya, mimi nasema vijana au watoto kiujumla wana bahati sana kuwa Morogoro, kwa sababu Morogoro ni kama kisiwa vile. Ukiangalia mastaa wote wa Tanzania hii, yaani wametokea sana Morogoro hapa. Kwa hiyo watoto wana bahati sana kuwa Morogoro, yani kuwa Morogoro kwa sababu kuna watu wengi wa kuwavutia. Kwa mfano hapa hapo kina Shomari Kapombe wametokea Moro Kids hapa hapa. Hata wazee wenyewe hapa ambapo tulipo hapa watu wengi wanakuja, unaweza ukaja ukajifunza kwa kupitia sisi. Kwa kweli mimi na inspire tu kwamba au nawakaribisha sana kwamba wasivunjike moyo, mifano ipo ya wazi ambao wanaiona. Kwa hiyo ni juhudi zao tu kufuatilia na kuzingatia.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.